Kirangare tuna kero ya mipaka na Makasa. Na eneo la kijiji ambalo Makasa wanasema ni kwao lakini sio kwao, na lile eneo
Makasa wanasema ni la kwao.
ni la kwao, na hii kero tulishaizungumza ukaibeba awamu ile ulivyokuja. Mwenyekiti alivyojaribu kufuatilia wilayani alipata majibu ambayo aliturudishia hapa kijijini kwamba kijiji hakina ramani ya kijiji, haipo. Kwa hiyo Kirangare ni Idaru na Makasa. Tukaomba kwamba lisimamishwe kwa sababu sasa hamna serikali itakayofika pale kusimamia kwamba hapa pasiharibiwe au pasifanywe kazi yoyote, kwa sababu kuna mgogoro. Huyu anasema ni kwangu na huyu anasema ni kwangu.
Mwalimu Nyerere alisema kwamba ili nchi iendelee inahitaji vitu vikuu vinne.
Watu, ardhi, siasa safi, uongozi bora.
Pigieni makofi.
Watu kama hawa bwana, hawa watu hawa, mheshimiwa mkuu wa wilaya, hawa ndio wanajua mipaka yote hapo juu.
Mgambo oye!
Na wanajua vile sasa kuzungusha zungusha, tutazungushana hapa mpaka kesho. Lakini kitu kikubwa kinachoweza na kuweka wazi kabisa ni uongozi bora tumekosa katika kata ya Kirangare. Na haya mambo yote yasingetokea haya, lakini viongozi wetu hawapo makini. Hata vitu vingine tunaongea hapa ni aibu.
Ninaomba nitoe maelezo labda yatasaidia. Mkuu wa wilaya, ninyi ni wageni mnaokuja.
Ndio.
Ili tatizo hili liishi, litamalizwa na watu wa Makasa na Kirangare, lakini kwa heshima, kwa hekima na busara. Ni tatizo dogo, lakini kutokana na hawa vijana ambao hawajui namna ya mipaka jinsi ilivyokuwa huko nyuma, ndio maana tatizo linadumu miaka. Lakini hilo lingefuatiliwa, kutafuta wazee wa kule Makasa wenye miaka 60 na 70 kwenda juu na wazee wa huku, tatizo hilo lingekwisha. Alafu vijana wetu wangetakiwa watii namna wazee wanavyoshauri kwamba jamani, wazee wetu wanaojua wanajua hivi, basi ingekuwa ni rahisi sana.
Idara ya ardhi ilishafika eneo husika ikamaliza mgogoro ule, na wakasema siku hiyo walisema, mara sisi tulikuwepo, kwamba yeyote ambaye hajaridhika mwezi mzima tupate rufaa, aweke pingamizi.
Mgogoro huu ulikwishafanyiwa kazi na ofisi ya ardhi. Wataalamu wameshafika hapa na kufanya swala kubaini mpaka. Wale waliokuwepo mtakumbuka. Tulifanya kikao cha kwanza, tukakubaliana serikali mbili zote tukutane. Mara ya pili tulipokuja kukutana na serikali mbili, upande wa Kirangare hawakutaka kwenda kwenye mpaka. Kwa mwisho wa siku, wajibu wetu kama ofisi ya ardhi ilikuwa ni kuonesha mpaka kwa mujibu wa ramani, na ndicho kilichofanyika, japokuwa upande wa Kirangare wao hawakushiriki, ila upande wa Makasa tulikuwa nao. Mipaka inatusaidia katika mifumo ya kiutawala. Na bahati nzuri Kirangare na Makasa nyie ni baba mmoja mama mmoja. Kwanza ni kata moja, lakini Makasa imezaliwa na Kirangare. Sidhani kama mna haja sana ya kugombania mpaka.
Mimi nimeagiza, wamekuja na wamefanya kazi, lakini hapa mnasema peupe, hawajaja, hawajatimiza maagizo yako. Wale ni ndugu zenu walitoka hapa, sawa eh? Ni ndugu zenu walitoka Kirangare, wako Makasa, ni ndugu zenu. Kaeni pamoja, mpitie pamoja. Kama kuna marekebisho, basi afisa ardhi amesema hapa, kwa pamoja mzungumze, jamani, huu mpaka naona utaleta shida huku. Mnakaa mnazungumza kwa upendo. Kwa hiyo swala la mgogoro sijui wa mipaka hapa haupo, haupo, lakini tumewapa room, sawa eh? Nimewapa nafasi ya wale wasiojua ambao wamezaliwa miaka ya karibuni, basi mwende kwenye hayo maeneo mkajiridhishe, mjue, ili hata wadogo zenu watakapokuja mje muwaonyeshe, kwa sababu wazee na wenyewe watafika mahali na wenyewe. Kuna mzee wangu hapa anasema saa hizi saa 12, au sio? Kwa hiyo wapo wa saa 8, wako wa saa 7, wako wa saa ngapi? Mnanielewa eh? Waonyesheni wa saa 1 asubuhi kwamba huu ndio mpaka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.